Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, watu wengi tumeshuhudia sakata zima la msanii Diamond pamoja na mzazi mwenzake Hamisa Mobetto. Ebana, baada tu ya msanii Diamond kufanyiwa interview katika media kubwa sana huko nchini Marekani na kuzungumza wazi kuhusiana na mahusiano yake, lakini pia kuhusiana na watoto ambao anawalea kiujumla. Ebana, Diamond alizungumza wazi kwamba kuna watoto ambao anawalea lakini anajua kabisa sio wa kwake, lakini kumbe sio mtoto wa Hamisa Mobetto. Watu wengi walidhani huenda ile interview ambayo msanii Diamond alifanyiwa huko nchini Marekani, basi baada tu ya kujibu hilo swali moja kwa moja kila mtu alikuwa anamwangalia Hamisa Mobetto kwamba huenda kweli Diamond anajua ukweli kwamba yule mtoto wa Hamisa Mobetto sio mtoto wake. Kumbe msanii Diamond alikuwa hamaanishi huyu mtoto wa Hamisa Mobetto, yeye binafsi alikuwa anamaanisha watoto wengine tofauti na huyu mtoto wa Hamisa Mobetto, na ndiyo maana tumeshuhudia katika birthday party ya mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan iliyofanyika mwezi huu wa 8. Bana, msanii Diamond ametuma zawadi nyingi sana, lakini pia ameweza kutuma salamu nyingi kwa kuelekea huyo mtoto, na tumeona mambo mengi sana msanii Diamond amemfanyia, lakini pia tunaweza kusema tunaipongeza familia ya msanii Diamond akiwemo Mama Dangote, Esma Platnumz, Ricardo Momo na familia nzima, kwa sababu baada tu ya kuona Diamond ameamua kumsupport yule mtoto na kukubali kwamba ni mtoto wake, wao binafsi kama familia wamefanya nini? Wakaamua basi kuandaa pati fupi ambayo walimwalika Hamisa Mobetto pamoja na yule mtoto Dylan, ili mradi kusherehekea naye kwa pamoja na kumfurahia, kwa sababu ukiangalia jambo lolote ambalo Diamond amekuwa akilifanya, basi familia yake inakuwa nyuma yake kwa upande mkubwa sana na kumsupport kwa namna ya tofauti. Ukiangalia baada tu ya Diamond kuamua kumlea huyu mtoto na kuamua kukubali kwamba ni mtoto wake, basi ameweza kumfanyia mambo mengi sana, lakini pia familia imeweza kumpatia upendo mkubwa sana. Sasa siku leo bana, Juma Lokole ameweza kujirekodi video na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuanza kuzungumza wazi kuhusiana na hili swala la Hamisa pamoja na msanii Diamond. Kama ambavyo tunamjua Juma Lokole amekuwa ni kaka ambaye anapenda sana kuzungumza mambo ambayo bana yanatokea katika familia ya Diamond, kwa sababu ukiangalia Juma Lokole ni mtu ambaye yupo karibu sana na Mama Dangote, yupo karibu sana na Esma. Yani kiufupi Juma Lokole pia ni familia ya msanii Diamond Platnumz, na jambo lolote ambalo Juma Lokole amekuwa akilizungumza kwenye mitandao ya kijamii basi linakuwa na ukweli kwa asilimia kubwa, tofauti na mtu mwingine tu atoke huko azungumze, kwa sababu Juma bana ni mtu wa karibu sana na familia ya msanii Diamond. Sasa Juma Lokole akawa anazungumza wazi kwamba kwa sasa hivi Hamisa Mobetto ana furaha kwa sababu Diamond anamwangalia yule mtoto, lakini pia amekubali kwamba ni mtoto wake, kwa sababu ukiangalia kipindi cha nyuma huyu mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan bana alikuwa akimsumbua sana mama yake. Tulishuhudia katika moja ya interview ambayo Hamisa Mobetto alikuwa anazungumza, alidai kwamba mtoto wake Dylan huwa anamsumbua sana mara kwa mara. Kwa nini baba yangu hanipigii simu? Kwa nini baba yangu haji kuniona? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Ilikuwa ni usumbufu, mtoto anamsumbua mama yake, anatamani sana na yeye akutane na baba yake. Kweli Dylan anaambiwa baba yako ni msanii Diamond, lakini anaishia tu kumuona kwenye TV, anaishia tu kumuona kwenye simu yake ya smartphone, lakini anashindwa kabisa kumface na kuongea naye au ule upendo ambao Diamond alitakiwa kumuonesha kama baba. Sasa Juma Lokole anakuambia yeye binafsi amefurahi sana kwa sababu ukiangalia bana ilikuwa ni malengo makubwa sana, lakini pia ilikuwa ni hatua ambayo Hamisa alikuwa anaitamani siku zote za maisha yake. Ukiangalia amelipambania sana hili swala la mtoto wake pamoja na Diamond. Ukiangalia mpaka alikubali kwenda kupima vipimo vya DNA ili mradi tu msanii Diamond aweze kumlea mtoto wake na kuonesha mapenzi kama baba. Lakini ukiangalia baada tu ya Hamisa Mobetto kuolewa na Stephane Aziz Ki, bana Stephane Aziz Ki ameplay part kubwa sana kuwa kama baba kwa mtoto Dylan. Sasa huenda msanii Diamond ameona wivu kwamba Azizi anakaa na mtoto wake kama baba yake. Sasa kile kitu ni kama vile msanii Diamond ameona hakipo sawa na kuamua kurudi na kusimama kama baba, kwa sababu upendo mkubwa ambao mume wa Hamisa Mobetto anamuonesha yule mtoto ni upendo wa tofauti sana. Ukiangalia Dylan hajawahi kulelewa na baba kwa ukaribu kama vile ambavyo Aziz Ki anamuonesha. Sasa imekuwa ni swala la tofauti sana kwa msanii Diamond, ni kama vile halijampendeza na yeye binafsi akaamua basi aweze kukaa karibu na mtoto wake na kumlea, lakini pia kuangalia ukaribu wa kuweka Ukaribu kati ya familia yake pamoja na Hamisa Mobetto, ili mradi tu yule mtoto aweze kuja kwa baba yake akitakiwa au akimmisi, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia watoto wa Diamond mara nyingi sana bana wakimisi baba yao basi wanakuja nyumbani, wanaenjoy, wanafurahi na baadaye wanaondoka. Sasa ukiangalia kwa huyo wa Hamisa Mobetto ilikuwa ni tofauti, kwa sababu Diamond pamoja na mama yake mzazi Hamisa Mobetto walikuwa bado hawapo sawa. Sasa Juma Lokole kuna siri nyingine ambayo ameweza kutuambia siku ya leo kwamba msanii Diamond kwa sasa hivi kitu ambacho anakifanya bana, anaweka mpango mkakati kwa ajili tu ya yule mtoto kumchukua na kumlea yeye kama yeye kama baba, kwa sababu ukiangalia yule mtoto sasa hivi ana umri wa miaka 8, sio mtoto mdogo, na kama ambavyo tunafahamu basi kisheria ina mtoto akifikisha umri kuanzia miaka 7 anaruhusiwa kwenda kuishi na baba yake au kulelewa na baba yake. Sasa ukiangalia Dylan ana miaka 8, hivyo basi tunaweza kusema labda ni ridhaa kutoka kwa mama. Sasa Juma Lokole ameweza kututolea ile siri na anakuambia ni kodi ambayo ameamua kuwapa watu, na kwa sasa hivi tunafahamu Juma bana anamiliki app yake. Sasa hivi ana app yake kama Dada wa Taifa alivyo na app yake, basi na Juma Lokole yeye ana app yake ambayo anatoa siri zote ambazo zinahusisha wasanii na anakuambia wala hajali jambo la aina yoyote. Sasa ameweza kutoa hii kodi ya kwanza tangu ameweza kufungua app yake bana, hakuna kodi kali ambayo ametoa kama hii. Ni swala la tofauti sana kwamba msanii Diamond anatamani kwenda kumchukua mtoto wake na kumlea kwa sababu anashindwa kabisa kuvumilia kuona baba mwingine anamlea mtoto wake. Ukiangalia Aziz Ki bana anasimama kama baba kwa yule mtoto wa Hamisa Mobetto. Sasa Juma akaona isiwe kesi, ameamua kutoboa hii kodi na kudai kwamba Diamond kwa sasa hivi anaangalia mpango mkakati kwa ajili tu ya kwenda kumchukua mtoto wake na kumlea. Ukiangalia pale nyumbani bibi yake yupo ambaye ni Mama Dangote, Esma Platnumz na yeye yupo, japokuwa wanashinda dukani mara nyingi, lakini hawezi kukosekana mtu wa kukaa na mtoto au kumwangalia kwa karibu. Na ukiangalia yule mtoto hajapata mapenzi ya baba yake kwa kipindi kirefu, hivyo basi ni wakati wake Hamisa Mobetto kufungua moyo na kumwachia mtoto wake kwenda kuishi na baba yake mzazi. Swali ni kwamba yule mtoto Dylan atakubali kweli kwenda kuishi na baba yake? Na huku ukiangalia amelelewa na mama yake tangu amezaliwa mpaka anafikisha umri wa miaka 8, hajawahi kabisa kuishi na mtu wa tofauti zaidi ya mama yake. Na ukiangalia Hamisa ni mwanamama ambaye amewaweka sana watoto wake karibu. Ukiangalia hata yule mtoto wa kwanza ambaye Hamisa amezaa na Majizo, yule mtoto bana Majizo siku nyingi sana alikuwa anatamani kumchukua yule mtoto wake akaishi naye, lakini Hamisa aligoma moja kwa moja, lakini mtoto pia alishindwa kabisa kumwacha mama yake na ikashindikana. Sasa kwa Dylan itakuwa ni rahisi kweli? Labda huenda kwa sababu ni mtoto wa kiume anaweza ikawa rahisi, kwa sababu anatamani sana kukaa na baba yake, lakini sio kwamba Hamisa Mobetto hatakuwa karibu naye. Hilo swala haliwezekani, kwa sababu ukiangalia Hamisa na Dylan bana ni mtu na mama yake na wameishi kwa muda mrefu sana, miaka 8 sio mchezo kumwangalia mtoto peke yako, kumlea peke yako. Mpaka sasa hivi msanii Diamond anamkubali, basi tunaweza kusema tunampongeza sana msanii Diamond, lakini pia tunampongeza Hamisa Mobetto kwa uvumilivu wake mkubwa ambao amekuwa nao mpaka dakika hii. Mtoto wake anaenjoy na ana familia iliyokamilika. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.